Hakikushindikana kitu tukiwa Chadema. Ambacho kimefanya tutoke Chadema kinajulikana. Sisi tumetoka Chadema na tumeeleza mara zote kwamba tumetoka Chadema kwa sababu Chadema wameamua hawaendi kwenye uchaguzi.
Kitu gani hicho?
Wameamua kwamba kususa kwa sababu wanalima shamba na kuna nyani wengi, ili warudi na mahindi nyumbani watasusa kulinda shamba. Sisi tukasema kususa kulinda shamba kwa kuogopa nyani ni uoga wa kawaida na sio jibu la kurudisha mahindi nyumbani.
Sio vizuri.
Sisi tutakwenda tukapambane ili tuweze kuondoa CCM. Kwa tumetofautiana hapo. Kwa sio kwamba tulishindwa kitu ndio maana tumekuja Chaumma kwamba sasa tulichoshindwa kule kitawezekana huku. Hakuna kilichoshindikana, tumeshindwana njia. Kwamba sisi tunasema wa chama cha siasa lazima ili kiweze kushinda lazima kishiriki uchaguzi. Na kwa mfano tunataka reforms. Sisi Chaumma tunajua uchaguzi nchi hii unaibiwa. Tunajua hatuna tume huru. Tunajua sheria sio nzuri. Tunajua uchafu wote unaofanywa kwenye uchaguzi. Lakini ukisema huendi kwenye uchaguzi na unataka reforms, maana yake unajiondoa rasmi kwenye mfumo wa kufanya reforms. Sababu reforms ambazo tunasema ni za kisheria, sio za kisiasa. Haziwezi kufanywa pale Uwanda Nzovwe, haziwezi kufanya kwenye maandamano, haziwezi kufanya kwenye kituo cha redio kama hiki hapa. Zinafanyika bungeni na wabunge waliochaguliwa. Sasa kama ushiriki uchaguzi, maana yake unajitoa rasmi kwenye mfumo wa kufanya reforms. Utaandamana, utapiga kelele wakisema okay, sasa njoni tubadilishe sheria. Mnabadilisha kwenye uwanja wa mkutano hadhara. Si mtaenda bungeni? Utakuwepo kama kushiriki uchaguzi.